Za kwanza, tunalipa chini ya kiwango kilichopangwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unaitwa nani?
Alex Everest January.
Ehe.
Tunalipa chini ya kiwango kilichopangwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiwango tunacholipwa ni shilingi 10,666 kabla ya shilingi 16,650 kwa siku. Namba mbili, tunalipwa, hatulipwi overtime, yani muda wa ziada. Mfano kama siku ya Jumamosi na siku za kawaida hizi ambazo tunafanya kazi. Tatu, tunafanyishwa kazi siku za wikendi na siku za sikukuu zinazojulikana kitaifa, sio double tena, wanalipa a half day. Nne, kampuni ya Sabu inayopatikana ndani ya mradi isiyojulikana, na tukijaribu kuhoji makao makuu yake ya kampuni iko sehemu gani, hakuna tunachojibiwa. Na tukajaribu kufika kwenye vyombo vya habari, mfano ni huyu hapa, tuwahi kumfikishia Big Star pale, akatupatia ushauri, akasema subiri nimpigie mkuu wa mkoa. Alivyompigia simu akaweza kupokea simu, akampigia makamu wake, akamjibu hilo swala haliwezi kutatulika. Tuliumia sana kama sisi vijana wa Tanzania, na hii ni kampuni ya China, wataondoka, tutabakia sisi wenyewe hapa Tanzania. Tano, viongozi wa serikali kutembelea kampuni yetu pasipo kuongea na wafanyakazi tunaojumuika kuumiza jasho letu kupata mawazo kutoka kwetu au maoni. Sita, tunapotoa malalamiko kwa site manager ya kampuni, yani huyo ni Mchina, anatutishia kutufukuza kazi na kusema mimi siwatambui. Saba, hatuna mikataba ndani ya kampuni. Nane, Wachina kuchezea vyombo vya moto na kusababisha ulemavu kwa wafanyakazi. Mfano ilikuwa ni mwezi wa 10, kuna Mchina aliwahi kuchezea stakaveta, alimbamiza mfanyakazi mwenzetu vidole vya miguu na kuweza kumpasua mishipa ya damu na kusababisha kwenda kukatwa vile vidole, na hakuna viongozi waliweza kufika kuuliza kuhusu hilo swala. Tuliumia sisi kama wafanyakazi, na mimi kama miongoni mwa wafanyakazi niliumia sana, na nikajaribu kulitolea malalamiko, halikuweza kutikisika kwa kila mtu. Namba 9 kama sikosei, ndio huyu human resource, yani HR.
9 9.
Unasikia? Huyu HR anafanya ile kampuni kuwa kambi yake ya kupata manufaa. Mfano HR kama HR aliulizwa na engineer ambaye ni engineer wadogo wadogo wa wakati kwamba unafahamu na maleba hapo site? Aliweza kujibu kwamba mimi sina maleba, mimi nina madereva tu na mafundi. Wakamuuliza kama una mafundi una mafundi na madereva, hawa wanaofanya kazi barabarani ndogo ndogo wenyewe wanajulikana kama kina nani ndani ya kampuni? Hakuweza kutoa tamko la aina yoyote ile. 10. Huyu Sabu ana ofisi yake pale pale Iwambi. Amejijengaka kibanda kake kwa ajili ya kunyonya nguvu za Tanzania au nguvu za wafanyakazi.
Kivipi?
Kivipi? Yaani ana ofisi yake iko nje. Kwa hiyo kuna HR wa Sabu na kuna HR wa wafanyakazi wa China. Sasa tunashindwa kutambua, je, huyu Sabu ana leseni pale ndani ya kampuni? Tunashindwa kupata jibu.
11.
11 hiyo. Huyu site manager huyu tukipelekea malalamiko mwenyewe ni kutufukuza tu, hakuna atakayetusikiliza. 12 ndo kama nilivyokuwa nimelielezea kwamba tulifika kwenye ofisi au hapa bwana, wakampigia mkuu wa mkoa lakini hakuweza kufika. Juzi kati hapa kaja mwandishi wa habari yule, tukajaribu kumdokeza, akasema bana tulieni muda utafika, hakuna kitakachoendelea, akiwa na engineer. Engineer akajibuje? Hili ni swala la muda, najua huenda kuna viongozi wa serikali walioko pale, ndio maana changamoto ya kampuni inashindwa kuendelea kiufanisi wa kazi. Na kilichoendelea pale, tulipata namba za UVCCM mkoa wa Mbeya. Nilimsumbua sana usiku na mchana kumpigia, ingawa mimi sio mkazi wa Mbeya rasmi. Niliumia sana, nimetoka mbali. Niliumia.
Nikampigia ndo akaniambia jana, nampigia simu akaniambia tangazo umelisikia bwana mdogo? Nikamwambia brother, nimelisikia. Nitakuja, sitaenda kazini, nitakuja hata na watu wawili watatu wa kunisindikiza. Ili hata kama nikifukuzwa kazi ijulikane pambania vijana wa Mbeya na mabinti wa Mbeya wenzetu na Watanzania.
Na Watanzania kwa ujumla. Asante sana.
La 11,
Na 12 sasa.
la 12, tunaomba malipo yaliyokuwa yanapunjwa kutoka 16,650. Tunaomba walikuwa tulipe wenyewe shilingi 10,666 kabla ya shilingi 16,650. Hizi hela zinazoibiwa kupitia huyu sabu tunaomba tulipwe, na nikishalipwa nikifuzwa kazini nitarudi zangu Chato kwenda kuvaa dagaa. Mwenyezi Mungu awasaidie watu wa Mbeya.
Asante sana. Asante sana.
Masige Matari, meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Kimsingi CHICO ameajiriwa na serikali kutengeneza barabara hii ya Isaraga Ifisi kilomita 29. Utaratibu wa kupata wafanyakazi lazima afuate sheria za nchi, na sheria za nchi zinamtaka alipe kiwango ambacho kimewekwa kisheria. Kwa kweli kimsingi CHICO ana makundi mawili. Kundi la kwanza ameajiri yeye, lakini kundi la pili ameweka subcontractor aliyesema msemaji, ambaye kisheria za kazi anaruhusiwa kuweka subcontractor ili amsaidie kwa ajili watu wa kufanya ile kazi. Kwa kimsingi malalamiko ya mlalamikaji kwa kweli kwa nani la kwanza, kundi la kwanza, na imani kwamba analipwa vizuri na sijapata malalamiko yoyote. Ila kwa kundi la pili niliwahi kufuatilia mpaka kwa kazi wa mkoa, nikaniambia ilikoje, akaniambia kimsingi hao watu wanaruhusiwa kuajiri kwa niaba ya kampuni kubwa na wana hati, yani wana leseni za kuajiri, na wanapoajiri sasa watu wao wana viwango vyao vya kulipa ile mishahara ambayo kutokana na group lake, yani klasi yake ya yule subcontractor ambaye anaruhusiwa kuajiri. Kwa hiyo kimsingi kweli alipa grupu mawili, lakini kila group inalipwa kwa nafasi yake. Kuhusu unyanyasaji, sijapata malalamiko hapa kuna unyanyasaji kwa sababu mimi naenda pale.
Ngoja ngoja meneja.
Ndio.
Inawezekana hujayapata kwa sababu hujaenda kule. Si ndio amesema? Si ndio amesema hayo malalamiko sasa hivi.
Mimi naenda kule kila siku, mheshimiwa mwenyekiti, na niko pale kila wakati, nakuja vikao kila mwezi, lakini malalamiko haya hajaja kwangu rasmi kwa kuna malalamiko ya namna hiyo, isipokuwa haya malalamiko ya magrupu mawili ya kulipwa nafahamu, nishafanyia kazi na
Ngoja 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 ngoja. Mpe afisa kazi kwanza.
Afisa kazi.
Nashukuru. Naitwa Nisamei Samson Mwakibete, ni afisa kazi ofisi ya mkoa.
Hilo jambo nalo liongea umewahi kulisikia?
Kwa malalamiko kwa ujumla wake, CHICO wamekuwa na malalamiko mengi, lakini naweza nikazungumzia kwa huyu kaka kwa sababu amezungumzia malalamiko kwa ujumla wake. Naweza nikasema kwa yeye hajawahi kufika ofisini, lakini wale ambao wamekuwa na malalamiko kama yake na wamefika ofisini, karibia wote tumewashughulikia. Kwa hiyo ningeomba tu, kwa sababu malalamiko yake yamekuwa ni mengi, na yeye aweze kufika ofisini ili tuweze kumshughulikia. Lakini CHICO wamekuwa na malalamiko mengi, na nadhani hata mkuu wa mkoa amekuwa ni shahidi, kwa sababu mara nyingi sana wamekuwa wakitusumbua kwenye baadhi ya taratibu za kisheria jinsi wanavyotakiwa kuzisimamia. Kwa hiyo ni kweli wamekuwa ni wasumbufu, lakini wale ambao wamefika ofisini tumejaribu, tumemaliza migogoro yao, lakini wengine tumewashauri, wengine wameshafungua kesi ziko CMA. Lakini kwa huyu kwa sababu hajafika ofisini na malalamiko yake ni mengi, ningemwomba tu aweze kufika ofisini ili naye tuweze kuona namna gani tunaweza kushughulikia malalamiko yake.
Maagizo ya chama sasa. Si ameweka hela nyingi sana kwenye mradi wa barabara. Bilioni 160 na kitu. Lakini na malengo yake Watanzania wapate nini? Ajira kupitia mradi. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Sisi wote tumekaa hapa mbele na nyinyi mko huko, watu wetu wananyanyasika kwenye mradi ambao pesa ni za kwetu. Hilo halikubaliki, na sisi uongozi, mimi sitokubali hilo jambo. Sasa maagizo ya chama yako hivi: Mheshimiwa mkuu wa mkoa, TANROADS, afisa kazi na CHICO, mkae pamoja mtatue haya matatizo ya hawa wafanyakazi.
Kama kuna watu wanaonewa hawalipi stahiki zao, najua mkuu wa mkoa ameshalichukua hilo na atatoa ufafanuzi, lakini maagizo yetu ya chama, mkakae chini na CHICO mzungumze nao, asinyanyase watu wetu hapa. Haiwezekani mtu anatoka huko anakuja kunyanyasa watu wetu hapa. Mwisho wa siku tunakuja kutukana sisi Chama cha Mapinduzi. Sasa hilo halikubaliki. Kama na maelezo ya ziada, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwanza nikupe pole kijana. Huu mradi unajengwa kwa fedha za ndani, hakuna fedha za mfadhili hata mmoja. Kwa hiyo lazima kwanza Watanzania tulijue. Lakini kwa kuwa mkandarasi aliomba kazi ya kujenga hii barabara, lazima aende kama alivyoelekeza mwenyekiti hapo, fuate sheria na taratibu. Sasa labda mimi nisizunguke sana. Ni kweli CHICO tumekuwa tukisaidiana na wenzetu wa kazi na CMA kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kutatua changamoto za wafanyakazi. Labda kwa experience nilionayo, hii sio barabara ya kwanza kuisimamia, na changamoto kama hizi sio za kwanza kuzisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesimamia barabara ya Tabora Mpanda, nayo tulikuwa na changamoto nyingi, lakini barabara iliisha salama na wananchi wakamaliza salama. Tumesimamia barabara ya kutoka Mangaka kwenda moja kwa moja mpaka Matemanga na Mtumbo, lakini changamoto kama hizi zipo. Sasa kuna utaratibu hapo, lakini pia na mkandarasi mwenyewe CHICO yupo. Kwa hiyo labda niseme jambo moja kwamba Jumatatu asubuhi wale wewe ambao umeleta malalamiko tutakusimamia usifukuzwe kazi. Hilo la kwanza.
Asante sana.
Kwa sababu mtu anayeleta kero sio kwamba ndo anakuwa nini, yeye anawasilisha, anawakilisha wenzake. Kwa hiyo tutakusimamia kazi usitoke. Hilo la kwanza. Lakini la pili, maelekezo ya mwenyekiti tumeyachukua ya kwako. Sasa mimi nitaelekeza TANROADS pamoja na hawa wataalamu wote na mtu wa kazi, mkae Jumatatu tutoke na majibu ya uhakika kwamba mikataba yote ijulikane nani analipwa nini kwa mujibu wa sheria na mikataba. Changamoto nyingine mwenyekiti, hawa wanapofika kuomba kazi hawaangalii kwamba mkataba wangu uweje. Yeye anachofika kwamba umekabidhiwa skaveta, ameingia mtaani, anaanza kulima barabara. Baada ya muda anaanza kudai stahiki zake. Kumbe anasema mimi nipe tu kibarua cha siku mbili tatu, na Mchina anataka cheap labor. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima na nyie mnaokuja kuomba kazi lazima uangalie kabla hujaingia kazini, angalia stahiki zako zitakuwaje. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema. Kwa hiyo Jumatatu engineer, TANROADS, watu wa kazi na mkandarasi, na kwetu ofisini atatoka mtu mmoja, afisa utumishi atakuwepo kwa hiyo kuhakikisha kwamba kazi ziende vizuri. Asante mwenyekiti.